Na tukirejea kwenye kaunti ya Kilifi, serikali ya kaunti ya Kilifi imepuliza kipenga kuhusu wizi wa dawa katika hospitali za umma unaohusisha baadhi ya maafisa wakuu wa kaunti, hospitali za kibinafsi pamoja na maduka ya kuuza dawa. Kwa mujibu wa gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro, watu kadhaa tayari wamekamatwa huku hospitali za kibinafsi pamoja na maduka ya kuuza dawa yanayofaidika na wizi huo wa dawa zikitambulika. Aidha, amesema maafisa wa kaunti watakaopatikana wamejihusisha na sakata hiyo watachukuliwa hatua kali, huku leseni za vituo vya afya vya kibinafsi pamoja na maduka ya kuuza dawa yanayoendeleza uovu huo zikifutiliwa mbali.
Because public funds were used in those projects. Three, you will assess service delivery in facilities and institutions. Leo tumeanzisha kaunti mashinani. Hii ni mtindo mpya itakuwa kwa hii kaunti ya Kilifi. Kila kota mawaziri, machief officer, mimi mwenyewe, deputy governor, kila mtu ataenda mashinani. This time we are doing it for 2 weeks na tunafanya project zinazofuata: kuanzisha miradi, kuangalia ile miradi ilijengwa na serikali iliyopita kama inafaidisha wananchi, ilimalizika ama bado, kuona ni matatizo gani mapya ambayo tumeyakadiria ama wananchi wanatarajia ambayo pengine tumeandika na tumesahau, wananchi wanangoja. Kwa jumla hizo timu ambazo zimegawanywa kila sub county zitakuwa timu 8, kwa sababu Kilifi North ni kubwa, ina timu 2. Watakuwa wanaenda kuangalia mashinani iko shida gani. Watafanya kazi na ward administrators na viongozi wa mashinani, hata machifu na assistant chiefs watasaidiana nao. Malengo hasa ni kuleta huduma kwa wananchi mashinani, na tumesema kwamba kila kota tutakuwa na hii. Hii ya safari hii itakuwa wiki 2, kwa sababu najua kuna challenge. Ikishakuwa quarterly, zingine zitachukua hata wiki moja, itakuwa tunaweza kupitia sub county zote na kujua kunaendelea nini, ni wapi wananchi wanataka kusaidiwa zaidi. Na hii ndio itakuwa mtindo mpya wa kaunti hii ya Kilifi, kwamba watu watoke kwa ofisi waende mashinani. Governor, deputy, mawaziri, machief officer, kila mtu.
Kwingineko, wakazi wa Migori sasa wametakiwa kutafuta